Naam, tuendelee na taarifa zingine ambapo wakazi wa Tana River haswa eneo la Gamba wametoa wito kwa mamlaka ya KENHA na serikali kufanya hima na ukarabati barabara ya Garsena kuelekea Lamu baada ya barabara hiyo kusombwa na maji na kulemaza shughuli za usafiri, huku wafanyabiashara wakilalamikia hasara kwa kushindwa kuvukisha mizigo yao. Ni zaidi ya wiki mbili sasa tangu barabara ya Garsena Witu kuelekea Lamu kusombwa na maji eneo la Gamba. Usafiri kuelekea kisiwani Lamu, Witu na Mpeketoni umelemazwa. Hali eneo la Gamba ni kama hivi: foleni za magari zikishindwa ni vipi zitasafirisha mizigo yao. Wasafiri wanaotoka Lamu kuelekea Mombasa wanategemea boti hizi kusafiri, huku ada ya kuvuka hadi eneo la pili la barabara imefikia shilingi 400.
Mimi nataka kwenda Mpeketoni, lakini nimekuja hapa saa 3 mpaka saa hii sijapata mizi ya kusafiri, kwa maana ile mizi ya kusafiri ni ngumu hapa. Hii barabara imekatika hapa na pale, na msafara ni hii ambao mnamuona kwa hizi boti. Boti mwenyewe sasa hii uvuke hapa uende pale ngambo ni 600. Uanze safari ya gari. Jami ndio hayo, gari kutoka huko mpaka hapa, hakuna miezi ya kusafiri.
Kwa wafanyabiashara kwao mafuriko yameleta hasara, kwani wamekita kambi barabarani kwa zaidi ya wiki wakitumai watapata uwezo wa kuvukisha mizigo yao, huku ikikadiria hasara hasa kwa chakula na mizigo zingine kuharibika.
Nilipofika hapa nilipata maji ndio yako kwa barabara, hajavunja barabara, lakini maji yalikuwa mengi, magari yanaenda akiumba akishumbishwa na maji. Mimi nikageuza gari nikarudi, lakini mpaka leo sijateremshiwa mzigo, mpaka leo ndo nateremshiwa mzigo ule pale na wiki nzima. Lakini changamoto za hapa kusema kweli, yani ni kuvukisha mzigo kwenye boti imekuwa gharama kubwa sana yani. Iko kama mara mbili ya kwenda Lamu yani, ama transport kutoka Lamu kufika Mombasa imekuwa ni ya hapa kutoka paka Lamu. Yani changamoto ni kubwa sana. Mimi na mzigo wa watu wenyewe imebidi yani waje leo waje wachukue mizigo yao wafuate kidogo kidogo.
Imetuathiri vibaya sana. Manake kama ni shamba imeenda na maji, kama ni magari alikuwa tunatemegea Witu Minjila, hayaendi tena, tunakwama hapa hapa. Ukija boti ni shilingi 400, sawa. Tumeteseka sana sisi.
Wenye boti wengi wamenufaika na uwepo wa mafuriko hasa kusafirisha mizigo, ila hali haijawa rahisi. Kisiwa cha Lamu hakina hospitali ya level 5, kwa hivyo usafiri wa wagonjwa hadi kaunti zingine pia kumekuwa na changamoto.
Hali ya abiria inavyokuwa, kuna siku nyingine napata shilingi 10,000, kuna siku nyingine napata 20,000. Hapa hapa tu. Kama leo kazi ni mbaya, sijatimiza hata 10,000 mpaka saa hii, kwa sababu bado abiria ni shida.
Sasa wito ni kwa serikali na mamlaka ya KENHA kufanya hima na kukarabati barabara hiyo, haswa sasa maji yanavyopungua, ili kufufua biashara haswa eneo la Mpeketoni na Lamu wanaotegemea bidhaa kutoka nchi kavu.
Hapa mabasi hayapiti, abiria shida moja kwa moja. Sasa nimependelea hii maji vile alivyopungua, Bwana Ruto tufanye mpango kivyovyote vile itakavyokuwa, hii barabara itengezwe kabla ya maji yafanye nini, yasiache kabisa. Boti ikikosa kupita, abiria watapata tabu.
Watu wa Lamu, Mpeketoni, Witu, kuanzia Witu, kuanzia hii Moa kuelekea Lamu ni kama zero. Chakula ni ghali, petroli ni hizi inapelekwa na mtungi na zimekoma hapa. Hata mtungi kupakia hii gari ielekee huko ni shida saa hii. Sasa ngari itoke pale asimame hapa ngoje mtungi wa petroli, alafu atafute abiria agauke. Ni Mungu tu saa hii.
Kusema kweli ni changamoto kubwa sana, lakini watu waomba kama serikali, kama itawezekana tuangalie barabara, tutengezee barabara, maanake imekuwa ni gharama sasa. Maji.
Na viongozi wa chama cha ANC kaunti ya Nairobi wakiongozwa na mwenyekiti